Ni wazi kabisa kwamba kanisa la leo, kanisa la siku hizi linapitia wakati mgumu sana, kwa sababu wamekataa au wamepuuzia onyo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alitoa. Kanisa limepuuzia onyo ambalo Mtume Paulo wakati ule au kipindi hicho miaka mingi iliyopita alitoa onyo kwa kanisa la Wakorinto, akiwaonya juu ya watu ambao watakuja au wanaweza wakafika maeneo yao wakihubiri au wakifundisha Yesu asiye wa kweli au Yesu wa uongo, wakihubiri roho asiye wa kweli, wakihubiri injili ya uongo. Na kanisa la sasa limeshapuuzia onyo au maagizo kama haya, na ndiyo maana kanisa linapitia wakati mgumu sana. Watu wengi wamepotoshwa, watu wengi wanaendelea kupotoshwa, watu wengi ambao haswa ninyi mnaojiita Wakristo mnaendelea kupotoshwa kila itwayo leo, kwa sababu mmeshindwa kuyasikia na kuyashika maonyo haya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo hata na Mtume Paulo hata na maandiko matakatifu yenyewe yametuelekeza mpendwa, ili kwamba tujihadhari sana na hawa watu ambao watakuja wakimhubiri Yesu wa uongo, roho wa uongo na injili ya uongo. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo, mpendwa, na wewe mtazamaji, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ni furaha tena kuweza kuwa na wewe katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Usisahau kwamba ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Canada Christ Holy Followers. Na anayekufikishia ujumbe huu si mwingine ni mwinjilisti Edmond Obedi. Pendwa, ubarikiwe sana kwa kuwa wewe umechagua kumwamini Yesu Kristo. Ubarikiwe sana kwa kuwa wewe umechagua kumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako na kumfuata yeye na kumwamini yeye kama yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, uendelee kuishi katika ushindi huo. Najua majaribu ni mengi sana katika dunia hii. Mitego ya mwovu shetani ni mingi sana. Vikwazo ni vingi katika safari tuliyonayo. Lakini mpendwa, usikate tamaa, maana hata safari yenyewe tulionayo haujui mwisho utafika lini. Kama wewe leo ni mzima, basi mshukuru Bwana wetu Yesu Kristo. Haijalishi unapitia mapito ya namna gani, haijalishi uko kwenye misukosuko ya namna gani, haijalishi uko kwenye mateso ya namna gani, mwamini Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye alishinda kifo na mauti, alimshinda adui yetu. Usiamini dini, usiamini dhehebu, usiamini kuponya au kupata uponyaji kwa kuwa umenyweshwa maji ya upako au wamekupa chumvi ya upako au sijui hawa umevaa kitambaa cha upako kichwani au sijui wamekuzia udongo na mchanga, wana vita vyote ni vya upako. Pendwa, huo ni ushirikina. Kwa Yesu tunasema kwamba tunatumia jina alipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Kwa hiyo wewe mpendwa, amwamini Yesu, amtegemee Yesu mpendwa, kaa ndani yake, haijalishi hali iko namna gani. Yaani hata wanaona kama wewe hautaamka tena, hautasimama tena, ho, sema ni Yesu ninayemwamini, ni yule yule aliyemfufua Lazaro, Amemaliza siku kadhaa kaburini, akaita jina akasema toka, akatoka akiwa mzima mpendwa. Kwa hiyo hakuna asiloliweza Yesu, na Yesu sio wa kanisani. Yesu mpendwa sio kwa kuwa wewe ni mhubiri. Wewe kuwa na Yesu sio kwa kuwa eti ni mwimbaji. Akuwa na Yesu mpendwa sio kwa eti kwa kuwa wewe unasoma unataka kuwa mwinjilisti au mchungaji. Akuwa na Yesu sio kuwa mchungaji. Akuwa na Yesu asio kwenda kanisani. Wapendwa, tujue vizuri sana, tuache kupotoshwa. Na ndiyo maana katika siku ya leo mimi nimekuletea ujumbe ambao nimeuleta katika mfumo wa swali. Ninakuuliza swali linalosema hivi: je, wewe unanisikiliza mpendwa? Je, wewe unanitegea sikio katika siku ya leo? Je, wewe naongea na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo. Nasema, je, wewe ni wa Yesu au wewe ni wa Yesu mwingine? Wakristo wengi wamekufa kwa sababu wamepuuzia onyo ambalo alitoa Yesu Kristo mwenyewe. Alitoa katika Mathayo au however you say it. Sijui wewe utatamkaje Mathayo, ile sura ya 24 ukianzia ule mstari wa 4 mpaka wa 5, Yesu Kristo alitoa onyo akasema jihadharini. Atusome mpendwa, tusikie. Anasema hivi, ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Na Wakristo wengi ninyi mnaojiita Wakristo, Mkristo ni Wakristo. Sijui kama hilo umeelewa. Mkristo ni Wakristo, lakini Wakristo wa leo ni wa dini. Mambo hayo ni mawili tofauti na hakuna uhusiano wowote. Wewe unajiita Mkristo kwa sababu wewe ni wa dini labda la Pentekoste, umepotea. Wewe unajiita Mkristo na ukaona Ukristo wako justification zake na explanation zake, yani maelezo yako kwamba wewe ni Mkristo ni kwa sababu wewe ni wa dini la dhehebu la au dhehebu la Katoliki au la Presbyterian, la Moravian, mashahidi wa Yehova, wa Kipentekoste. Wewe umepotea. Na ndio maana inatakiwa ninyi Wakristo wote mfanye musahihishe sehemu hii, fanyeni marekebisho. Dini zote ambazo zinajiita ni za Kikristo lazima aweke na Yesu pale. Hakuna za kusema Pentecoste, Presbyterian, Romani, Moravian. Hayo ni makundi ya kibinadamu ambayo tunayaita organizations, mashirika kwa lugha nyingine. Pendwa, kwa hiyo onyo aliyotoa Yesu Kristo katika Mathayo hii ya 24, tukianzia mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema hivi, au nitegee sikio mpendwa, maana wengi mnakufa hapa hapa, upuuzi mlionao, dharau mlizo nazo. Anyway, maandiko matakatifu yanasema hivi, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, huyu ni Yesu mwenyewe hapa. Wanafunzi walikuwa wanamuuliza alipokuwa katika mlima wa Mzeituni, wakamwambia, Master, Bwana, si utuambie siku za dalili za siku za mwisho zitakuwa dalili gani? Yaani Wakristo wote wangekuwa na akili kweli, wangejiuliza kwa nini Yesu hakuanza na jambo lolote akatoa tahadhari hii. Kama wewe una akili timamu, utanitegea sikio on this day na you are going to understand asiri ambayo imejificha hapa. Maana Yesu hakuanza na maneno mambo mengine. Wao wanataka kujua siri ya kujua dalili za siku za mwisho, wanamuuliza Yesu. Sasa hapa ule mstari wa 4, Yesu akawajibu akasema hivi, jihadharini mtu yeyote asiwadanganye. Kwa hiyo anatoa tahadhari juu ya udanganyifu. Udanganyifu. Sasa siri iko hapa. Ule mstari wa 5 akasema hivi, Kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo. Nao watafanyaje? Anasema nao watawadanganya wengi. Wewe unashangaa kwa nini wanakupotosha? Very simple and very easy. Kwa sababu mnapuuzia. Wapendwa, hizi ni siku za mwisho. Wakristo wengi, warokole wengi wamekaa hapo, mnakodoa kodoa macho tu kama vile hamjui nini kinaendelea hapa duniani, kwamba hizi ni siku za mwisho. Dalili aliyosema ya kwanza Yesu Kristo, mimi naiona everywhere, naiona kila sehemu na kila kona ya dunia hii. Sijui kama mnanielewa mpendwa. Amesema udanganyifu. Huyu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo na mtume Paulo aliongezea pale mpendwa, ukipenda usome katika waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Korinto, sura ile mpendwa ya 11 na mstari wa 13, au soma ile sura yote utaona mpendwa mtume Paulo alivyowaonya Wakristo wa Korinto, akawaambia mujihadhari sana, maana alikuwa ameshaona kwamba kuna roho nyingine kwamba watatokea kama tunavyowaona siku hizi, watu wanaojiita manabii wa nguvu, wa upako wa hali ya juu. Ana Yesu akasema hawa watu watakuja kwa jina lake. Watu mpendwa, yani hawaji kwa jina lingine, maana jina la Yesu Kristo tangia dunia iumbwe, tangia kuumbwa kwa mbingu na nchi, hakuna jina lolote ambalo limetokea na lenye nguvu, lenye uweza kama jina la Yesu Kristo. Na ndio maana hawa majamaa kukupotosha watakuwa wanatumbukiza mule Yesu, na wengi wenu mmepotea, wengi wenu mmesha kwisha kupotoshwa. Kwa nini? Kwa sababu majamaa hawa wanatumia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo nakuuliza wewe, je, wewe hapo ulipo, wewe ni wa Yesu au ni wa Yesu mwingine? Maana mayesu wengine wamejaa kila kona ya dunia. Mayesu wengine tunawatambuaje? Kwa sababu injili inayohubiriwa pale asiyo injili ya kweli. Roho Mtakatifu aliyeko pale siyo Roho Mtakatifu wa kweli. Na ndio maana unashangaa wewe utaona mtu naenda, yaani mtu ana maono, anatabiri kila siku endayo kwa Mungu ni maono tu. Mungu amenionyesha wewe, Mungu amesema hivi, Mungu. Wapendwa, Mungu sio binamu yenu. Mungu sio shangazi wa hao manabii na mitume zenu, ili kwamba kila muda wanaotaka hata wakitoka chooni eti Mungu amewaambia hivi. Mungu gani huyo? Angalia hata kwenye Biblia, soma maandiko matakatifu, anzia kwenye Agano la Kale. Na mimi mpendwa, sijisifii kwamba mimi ndo mjuaji wa Biblia yote. Mimi sijui Biblia yote mpendwa, lakini naamini kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Wewe jipake uchawi kiasi gani, na kuahidi huwezi kunipotosha. Haiwezekani. Tenda miujiza ya namna yoyote, mimi siwezi kufuata mwanadamu na nisikia. Na ndio maana mimi hapa kwenye maisha yangu katika injili hii ninayohubiri, sitaambia watu yani wawe wafuasi wangu. Hatujitengenezee wafuasi. Neno la Mungu linasema wazi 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 wazi, tuwafanye ninyi kuwa wanafunzi wa nani? Sio wanafunzi wangu wapendwa.
Tuwafanye ninyi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na ndio maana siwezi kuambia wewe kwa mfuasi wangu, wale ni wafuasi wangu, wale ni waumini wangu. Ulishasikia koka maaskofu wenu wana, yani ninyi mmekuwa kama I don't know, vifaa vyao, sijui ni vifaa au ni waiteje, yani mmekuwa material ya kwao. Na ndio maana unaona wanawaambia fanya mchango hivi, yani wanawaendesha, wanawafanyisha wanavyotaka wao. Na ninyi kwa kuwa mmeshakufa bado mnaitikia abe for anything and everything. Mnaona ni jamaa na yani ni shetani la kupindukia, ni vibaya hata kuliko shetani, bado mnasikiliza, mnafuata. Ampendwa, tusome katika Yohana, maneno ya Yesu Kristo mwenyewe hapa. Katika Yohana hapa, maana unajua watu wengi siku hizi wanahangaika, wanateseka, wanaumizwa, wanapotoshwa. Kwa nini? Kwa sababu mnajaribu kutafuta mchungaji wa kweli, yaani mpate mtumishi wa kweli, au uwe na mchungaji unajua huyu mchungaji ni wa kweli. Lakini mimi siku ya leo nikwambie kwamba dunia nzima, dunia yote, hakuna mchungaji wa kweli. Najua hapa mtaanza kunitukana, najua hapa wengi mtaguna, mnasema wewe unakosea heshima wachungaji. Pendo, na mimi kuna wachungaji kabisa ninaowaheshimu, najua wanahubiri injili ya kweli kweli na wamesimama kiroho, lakini sisemi kwamba hao ndio wachungaji wa kweli ambao tuwafuate wao. Hiki ndio namaanisha mpendwa, maana maandiko matakatifu yameweka wazi, akasema mchungaji wa kweli ni mmoja peke yake, na huyu ni Yesu Kristo. Pendwa, katika Yohana 10, Yohana 10 mpendwa, tukianza na mstari ule wa 14, maandiko matakatifu yanasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu, nao kondoo wangu wananijua, kama vile Baba anavyonijua mimi, nami ninavyomjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo Yesu Kristo mwenyewe anasema yeye ndiye mchungaji mwema au mchungaji wa kweli. Kama wewe ulikuwa unateseka, unahangaika katika dunia hii, unajaribu kutafuta mchungaji wa kweli au mchungaji mwema, pendwa, ni Yesu peke yake, Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana akasema anawajua kondoo walio wake. Na wewe hapa, ndio maana siku ya leo lazima ujiulize swali hili: je, mimi kweli Yesu ananifahamu au mchungaji wangu ndiye ananifahamu peke yake? Maana mpendwa, ni mambo mawili tofauti, kujulikana kwa mchungaji wako au kujulikana kwangu au kujulikana na mwinjilisti mwingine yoyote au askofu wenu na kujulikana kwa Yesu Kristo. Haya ni mambo mawili tofauti. Na watu wengi katika hata watumishi wengi haswa wachungaji ambao wanaongozwa na maaskofu wamewanyenyekea sana maaskofu wao, au wainjilisti ambao wanaongozwa na maaskofu na wachungaji wamewanyenyekea sana wachungaji wao, au ninyi ambao mko chini ya wachungaji, yani mmewanyenyekea sana wachungaji, japo mnajua wazi kabisa wanayoyafanya ni mambo ya kishetani. Mmewanyenyekea sana kuliko mnavyomnyenyekea Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mnajulikana vizuri sana kwa wachungaji wenu au maaskofu zenu, asijui manani wenu, viongozi wenu, kuliko mnavyojulikana kwa Yesu. Na ndio maana nakuuliza siku ya leo, je, kweli wewe hapo ulipo mpendwa, wewe ni wa Yesu au ni wa Yesu mwingine? Maana wengine mna mayesu wenu ambao ni wachungaji wenu, lakini Yesu anasema anawajua kondoo walio wake, Wao wanamsikiliza mpendwa, wanamfuata. Au kiruka ukasoma mstari kuanzia mstari wa 25. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yesu akawajibu, nimewaambia lakini hamwamini. Mambo ninayoyatenda kwa jina la Baba yangu yananishuhudia, lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kundi la kondoo wangu. Na hapa ndipo mpendwa, inatakiwa ujiulize wewe. Je, wewe ni wa kundi? Je, wewe ni mmoja wa kundi la kondoo wa Yesu Kristo? Au wewe ni mmoja kati ya hawa ambao ni wa kundi la Yesu mwingine? Maana wapo watu wengi ambao ni wa kundi la kondoo la Yesu mwingine, ambao ndo tunawaona sana katika dunia hii na katika kizazi hiki ambacho kinajulikana kwa umaarufu sana kama Gen Z or Gen Z. Watu ambao wanaamini kwamba usikemee dhambi, au ukikemea dhambi ni kuwakwaza, au ukikemea dhambi ni kuwakosea heshima. Mimi katika siku ya leo nakwambia wazi mpendwa, acha dhambi zako, tubu dhambi zako. Yesu Kristo anarudi, asiku na saa hauijui, haijulikani mpendwa. Ukishatoka katika mavumbi haya ambayo tumeyavaa, basi unasubiri siku ile ili uambiwe nenda kuume au nenda kushoto. We mbuzi wewe, we mbuzi wewe ambao umejificha katika kundi la kondoo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema anawajua, anawaona. Kwa hiyo wewe kujificha na madhambi yako ndani ya dini, unatoa michango mingi. Wewe yani unajitia kimbelembele tu kwa kila jambo. Wewe unafanya hivi, wewe ndio una mawazo, unaonekana mawazo mazuri, kumbe wewe wakala wa shetani. Yesu anasema I see you, I know you. Walio wa kwangu na wajua 100%. Na dunia ya leo sasa, wengi wa Kristo hawamjui Yesu Kristo, wala sauti yake hawaijui. Wanajua sauti ya wachungaji wao, sauti ya manabii zao, sauti ya mitume wao, sauti ya maaskofu wao na wengine wote wanaowaongoza. Na ndio maana nimekuletea ujumbe huu mpendwa, kwa sababu muda umeisha. Ajichunguze sasa mpendwa, tengeneza maisha yako na Yesu, mkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako mpendwa. Kwa hiyo Yesu Kristo akasema hivi mpendwa, akasema ule mstari wa 26, lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kundi la kondoo wangu. Anasema hivi, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata, nami ninawapa uzima wa milele, hawataangamia kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, na hakuna awezaye kuwapokonya kutoka mikononi mwake. Mimi na Baba yangu tu umoja. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema walio wake anawafahamu, na wao wanamfahamu, wanamfuata Yesu. Waangalie warokole wa leo, angalia Wakristo wanaojiita Wakristo ambao watakiwa wao Wakristo wakimfuata Yesu Kristo. Akumfuata Yesu sio kwenda kanisani. Elewa vizuri mpendwa, kwenda kanisani na kuwa mfuasi wa Kristo ni vitu viwili tofauti. Mimi nakwambia ukweli, utapinga, utabisha, kataa, ufanyeje, leta na maandiko mengine, ujaribu kujustify position yako, lakini mimi bado nasimama pale pale, kwa sababu tangia nisome Biblia Hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa kwamba wapendwa, iweni wafuasi wa dini au dhehebu fulani. Ukiona sehemu hiyo, anipigie simu, niandikie mpendwa, sema mchungaji wewe, mhubiri, mimi sio mchungaji, mwinjilisti, wewe ni mwinjilisti wa uongo, nami nitaacha kuhubiri kwenu. Ukiona Biblia sehemu imesema wapendwa, iweni wafuasi wa dhehebu fulani au wafuasi wa mtu fulani, mtu wa hapa duniani, awewe unipigie simu au niambie kabisa kabisa, yaani nitakaposikia sikiliza ujumbe huu, ukiona sehemu ambayo imeandikwa kabisa kwamba ninyi kuweni Waislamu, akuweni wa Pentekoste, awewe nenda kawe hivi na hivi, pendwa, nipigie simu hapo. Lazima nitaacha akumhubiri na kumtangaza Yesu Kristo. Mimi ninachojua wazi, ninachoamini ni kwamba maandiko matakatifu yanasema atuwafanye ninyi kuwa wafuasi, wanafunzi wa Yesu Kristo. Wapendwa, mujazwe Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, amwepuke hawa watu ambao wamekuja wakihubiri Yesu mwingine. Najua wewe kama uko katika taifa la Kenya ulishawahi kusikia Yesu wa Kenya. Na sio Kenya tu mpendwa. Injili za uongo, injili ambazo sio za kweli zimetapakaa kila kona ya dunia, na ndio maana unaona watu wengi injili kama hii wanaona jamaa inaonekana hana upako Bwana. Wanadhani mtu ambaye ni mtumishi lazima aende na tena miujiza miujiza kila anapoenda, yaani kila itwayo leo, kila sehemu, kila wakati, kila muda ni muujiza, muujiza, muujiza na unabii na unabii na unabii. Pendwa, mtakufa vibaya. Wao unanitegea sikio, mtakufa vibaya sana, mtapotoshwa, mtapotoshwa na kupotoshwa tena na kupotoshwa tena, na kisha mtakufa vibaya kama mende na sisimizi. Wapendwa, hakuna jambo kuu mpendwa kama akurithi ufalme wa mbinguni, na ndio maana Yesu Kristo alisema mpendwa, atutubu dhambi ili kwamba tuweze kurithi ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Hakuna mtu yeyote mwenye dhambi, yeye asiye na haki, asiye wa haki, ambaye ataweza kuingia mbinguni. Acheni dhambi zenu, acha kutesa wanadamu, acha kuwaua wanadamu. Mpendwa, wewe haujapewa mamlaka hiyo. Usije ukajidanganya kwamba utakuja kuwa salama kwa kuwatesa na kuwatisha wanadamu wengine. Kwa hiyo mpendwa, Yesu anasema kwamba walio wake ambao wanamfuata yeye anawafahamu, na hawa anasema mpendwa, wanaisikia sauti ya nani? Wanaisikia sauti ya Yesu. Yaani unaposikia mtu anahubiri, unasikia sauti ya Yesu, unasikia yaani Roho wa Mungu anakuconvince, anakuhakikishia kwamba huyu kweli anahubiri injili kamili ya Yesu Kristo ya kuwaleta mamilioni kwa Yesu. Kwa hiyo anasikia sauti ya Yesu, na ndio maana utachagua kumfuata nani? Yesu Kristo anayehubiriwa kwako, na sio kumfuata mhubiri. Kwa hiyo akasema hawa walio wa Yesu hakuna awezaye kuwapokonya kutoka mikononi mwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hawa ambao wako mikononi mwa Yesu moja kwa moja wako mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna awezaye kuwapokonya, hakuna awezaye kukupotosha. Wewe ambaye bado ukingali unatangatanga, wewe bado ukingali unakimbia huku na huko, unamtafuta Yesu katika dini na makanisa, mpendwa, wewe bado umekufa. Wewe mpendwa, wewe hujampata Yesu. Wewe ambao unakimbia kwa manabii, wewe unaona kwa kuwa wewe ni wa nabii fulani, unaanza kujigamba na kujisifu, mimi ni wa nabii fulani, mimi ni wa dini fulani. Wewe nikwambie wazi, haujampata Yesu. Maana sisi lazima tuseme mimi ni wa Yesu.
Nimempata Yesu. Kwa hiyo amesema Yesu anakupa uzima. Yaani Yesu ameshakupa uzima kama wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, achaguo ni la kwako. Wewe ndio utaamua siku ya leo. Wewe ndio utajifanyia tathmini. Je, wewe ni wa Yesu au ni wa Yesu mwingine? Maana watu wengi wako ndani ya dini wanajidanganya wenyewe kwamba wako ndani ya Yesu Kristo. Watu wengi wako ndani ya manabii wanajidanganya kwamba wako ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Watu wengi wako ndani ya manabii, ya mitume, wako ndani ya maaskofu, wako ndani sijui ya wainjilisti, wanajidanganya kwamba wako ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliyetufia msalabani. Na ndio maana nimekuletea au nimewaleteeni ujumbe huu katika siku ya leo. Na hapa mpendwa, unielewe vizuri, sijasema usiende kanisani. Fanya vile Roho wa Mungu anavyokuongoza. Roho wa Mungu na sio miemko ulionayo wewe au vishawishi unavyoviona au wingi wa watu unaowaona. Ambona kanisa lile na watu wengi, lazima pale patakuwa na Yesu. Yesu sio wingi wa watu mpendwa. Au usije ukashawishiwa na kuona wingi wa watu, na kuna mtu hapo ambaye wewe umepotoshwa kwa sababu unadhani kwa kuwa dini lenu na wafuasi wengi alinakuwa haraka, unadhani kwa oh, hapa kuna Yesu. Ampendwa, mimi nikwambie wazi, ambapo hakuna Yesu wa kweli, ndipo leo tunaona ongezeko la ajabu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wako desperate, yaani wanadamu wako kwenye hali mbaya, wanatafuta Yesu kupitia vitu, mali, pesa na utajiri. Na ndio maana unaona shetani anawachekecha vibaya sana. Na ndio maana nawaambia siku zote wapendwa, mtakufa vibaya msipojichunguza na kutambua na kuelewa kwamba akuwa na Yesu asio haya unayoyaona ambwembwe na maigizo igizo ambayo yanaendelea hapa duniani. Pendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki. Nami katika siku hii naishia mahali hapa, na niamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja na utaendelea kusambaza ujumbe huu ili kwamba upate kuwabariki wengi. Wajiulize watu, wafanye tathmini na wachunguze kwamba kweli wako ndani ya Yesu Kristo au wako ndani ya Yesu mwingine. Anaweza kuwa ni dini, mwanadamu mwingine au jambo lolote. Wewe ndio utaamua. Pendwa, wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amina.